Hello na karibu tena katika channel yako pendwa kabisa ya Unik Library. Kwa jina naitwa Mdundo wa Mike na leo napenda nikuelekeze jinsi ya kufanya beat yako kuwa na punch kabla hata ya kufanya balancing au kabla ya kufanya mixing. Sasa wengi huwaga wanapenda kuuliza kwamba je, mziki unakuwa unajaa ni baada ya kufanya mastering pengine mwishoni, au ni selection ya sample, au pengine ni plugins ambazo unakuwa unazitumia. Sasa yote hayo yanakuwa yana nafasi katika kufanya mziki wako aidha kuwa clear au kuwa na punch mwishoni. Lakini trick ambayo naenda kukufundisha leo ni trick ambayo haitegemeani na chochote kile. Ni kwamba utakachokuwa umekipiga either iwe ni kinanda au ni labda ni sample kama sample, ukishaifanya trick hiyo basi inao uwezo wa kutengeneza au kuongeza punch katika hiyo instrument husika. Karibu. Sasa cha kwanza kabla ya chochote kile ningetengeneza beat hapa, alafu niweze kukuonesha hiyo trick yenyewe. Sasa ngoja ni set tempo hapa. Tatengeneza beat ya zuku haraka haraka kwa sababu ndio beat ambayo ni nyepesi zaidi. Alafu baada ya hapo basi nianze kuiapply hiyo trick yenyewe. Okay, sasa baada ya hapo ngoja niweke snare. Snare, snare, snare. Okay, baada ya hapa ngoja nitafute hi-hat. Ngoja niweke kwanza hichi hapa. Okay, sasa ngoja nitafute sasa hi-hat. Hi-hat na hisi nitapata humu. Okay, baada ya hapo ningetafuta kiki. Kiki Ngoja nichukue kiki fulani hivi ambayo sio nzito sana lakini inasikika. Okay, ngoja niweke na bass hapa, alafu niwe nimeshamaliza. Baada ya hapo sasa twende katika trick yetu hiyo moja kwa moja. Bass yenyewe ngoja nichukue kutoka humu ndani ya Purity, guitar and bass. Ngoja nijaribu hii hapa Rock Finger. Hebu ngoja nijaribu kubadilisha kwanza hapa nione bass guitar, jazz finger. Ngoja niache hii. Naona kama bass hii hapa na hii noti ya mwisho huku chini kama vile zinachanganyana changanyana hivi, kuna interference. Kwa hiyo cha kufanya hapa nipunguze kidogo velocity hapa. Okay. Sasa baada ya hapo naweza nikaanza kufanya sasa hiyo trick yenyewe. Na trick yenyewe sio ngumu sana, ila ni kubadilisha format ya hizi pattern kutoka katika pattern mode ziende katika wave mode. Sasa jinsi ya kufanya hivyo, kwa mfano kama piano yetu hapa, nitakachokifanya nitakuja hapa, nita right click, alafu nitakuja hapa katika render as audio clip, then hapa kuna option ambazo cha kuzingatia. Kwa mfano kama labda unahitaji piano yako iwe na effect ambazo utakuwa umeziinsert huko katika mixer. Kwa mfano kama labda piano yako ilikuwa ni katika track number 1, kama uliinsert labda compressor kwa mfano, EQ na nini na vingine vingine ambavyo unataka viendelee kusikika katika sample yako, basi hapa uta select kama hivi. Lakini kama hautaki effect yoyote, unataka piano yako iwe ni kavu kama ilivyo, basi utaondoa hii hapa enable insert effect pamoja na hii enable master effect. Baada ya hapo uta start, inakuwa imeshamaliza kama hivyo. Sasa ikimaliza inakuja hapa sasa, hapa utaidrag mpaka hapa, ila napenda kufanya hivi, kuondoa kwanza huu mkia huu ili nisije nikapata tabu wakati nafanya arrangement baadaye. Baada ya hapo, kwa mfano sasa Nikija nikisolo na hii hapa, utofauti hamna sana. Lakini sasa nikiifungua alafu nikaja hapa nika normalize, ngoja nifanye vile uone utofauti utakaotokea hapa. Nikinormalize unaona wave inakuwa kubwa. Sasa nikirudi nikiplay tena, nikicompare na ya zamani, ya sasa hivi. Okay, baada ya hapo nitaiweka tena hapa, alafu nitaiondoa hii ya mwanzo. Au ngoja nifanye hivi, nitengeneze hapa na hapa, alafu tutakuwa tuna play kusikiliza utofauti before and after. Baada ya hapo nitakuja katika hii, alafu na yenyewe nitaifanyia mchakato ule ule. Nitakuja hapa render as audio clip, alafu nita make sure kwamba hamna ambacho nimekiselect hapa, then nitaitoa. Baada ya hapo nitakuja hapa tu zoom kwanza ili tuweze kuona kama imezidi, na ni kweli imezidi. Basi tuipunguze. Alafu baada ya hapo ije hapa, kisha tuje katika hii hapa na yenyewe tuifanyie hivyo hivyo. Tunaichukua tunaiweka hapa. Kama utakuwa unapata tabu labda katika kukata hapa, sababu wakati mwingine kwa mfano unaweza ukakata alafu bahati mbaya ikawa imekaa katikati ya mstari hapa. Sasa cha kufanya kwa mfano kama ikiwa hivi, ukisema usogeze inakuwa inatembea katika hizi bars. Kwa hiyo utabonyeza alt katika keyboard yako, alafu utaisqueeze mpaka ikae katika bar hapo, alafu utakuwa unaivuta. Baada ya hapo utaiweka na yenyewe hapa, utachukua hii weka hapa, kisha tuchukue na hizi hapa, tuzoom vizuri tuweze kuona. Baada ya hapo tutaichukua tutaiweka hapo. Alafu sorry, nilisahau kitu kimoja katika zote hizi, siku normalize hii, siku normalize hii, pamoja na hii ya mwisho sija normalize. Baada ya hapo tutakuja katika kiki na yenyewe nitaiweka ikae vizuri, kisha nitaileta hapa, alafu mwishoni nitachukua bezi langu na lenyewe. Okay, nitanormalize hii, nitakuja nitanormalize na hii hapa. Sasa nimeziweka hivi makusudi ili kwamba tusikie utofauti uliopo kati ya hapa na hapa. Sasa tusikilize kabla sijabadilisha format na baada ya kubadilisha format. Sasa ukishamaliza utazichukua kama kawaida hizi pattern zako, ambazo hapa sasa urahisi wake ni kwamba unaweza ukawa unakuja hapa katika nani moja moja kama ilivyo huku. Utakuja hapa uta right click, And then utakuja hapa katika rename and color, utasema ilikuwa ni piano. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa instrumenti zako zote mpaka umalize. Then ukishamaliza utakuja hapa kama kawaida, alafu utazisendi zote katika mixer. Baada hapo basi utaanza kufanya balancing, kisha utaanza kufanya mixing mpaka unamaliza. Sasa hiyo ilikuwa ni triki fupi ambayo nilikuwa napenda ni share na wewe siku ya leo. Kama utakuwa na swali lolote lile, niandikie hapo chini katika comment section. Lakini kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel yetu, basi nikukumbushe kusubscribe bila kusahau kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kabisa kupokea ujumbe pale ambapo nitakuwa na posti video mpya. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa na mimi Mdundo wa Mike. Kwa heri.